Wanafiki Mwenyezi Mungu aliambia makafiri wapige jihadi, na Mtume alipambana nao kwa jihadi makafiri kila njia. Na munafikuna wafanye ghuludha alaihim. Munafiki hataki msayara, hataki upolepole. Mnafiki hufanya upole huzidi unafiki. Dawa ya mnafiki ni kumfedhehi basi. Siku moja Mtume aliingia msikitini akaambia kila mnafiki atoke, nitakuzungumza leo. Kila mnafiki atoke. Ni kitu kigumu sana, nani tatoka? Hivi hapo kwa sema kila mnafiki atatoka, atainuka hata mtu mmoja? Hainuki hata siku moja, sababu tajulikana kwa ni yeye. Wakakataa wote. Mtume alipanda juu ya mimbari akamwambia wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Katoa watu karibu ya 70. Tokeni. Saidna Umar ametoka nyumbani anakuja Juma, aona jeshi ya watu wamekuja, akasikitika kwa mmechelewa Juma mpaka watu warudi, akajificha Saidna Umar. Muda ona ni wale wale tu, hawapiti wengine. Akasema ngoja akatizame. Kaenda masahaba kwa msikitini vile vile. Nini kama leo kuna habari kubwa, wanafiki wametolewa kwa majina leo. Na mimi ningerudi ningekuwa mnafiki na mimi pia. Saidna Umar naye kaingia msikitini. Wanafiki walikija msikitini wakati wa Mtume hayupo, wakatolea sio swala, wakifanya mitingi vipi watamdhuru Mtume. Wakafanya mitingi wajenge msikiti wao. Yote yameletwa katika surati Toba, wajenge msikiti wao wakimbie na balaa za Mtume. Basi katika kujenga wakaja kwa Mtume kuomba ruhusa ya Rasulullah, siko hapa ni mbali na kuja saa zote hatuwezi, tujenga msikiti, tunataka uje ushirikiane na sisi. Mtume akamwambia ndio kupigana vita na Marum, jeshi la usra, lakini inshallah taala nikirudi nitakuja kufungua msikiti. Mtume fikiri msikiti tu maskini. Wakaenda kule, wakija Qur'ani kamba la taqum fihi abada, huna ruhusa kusimama msikiti huo. Msikiti huo ni masjid dhirar, msikiti wa kudhuru, msikiti kiwa umeletwa ni wa chuki, msikiti umeletwa kutia fitna. Waislamu wakaujua, wakiuchoma wakiuvunja, huwa wametimiza khato ya Uislamu. Msikiti inajengwa hata alfu, lakini hiyo nia yake ni mzuri. Inakatazwa ni msikiti wa dhirara, msikiti ambao kwamba ni kufran na tafrika baina almu'minina, masjidan dhirar, tena kuna ukafiri na kupambanua Uislamu na kuwahami wanaopinga dini. Msikiti kama ule huchoma. Mtume alitoa masahaba akaenda kwa uchoma ule msikiti, na wale waliokaa msikitini kufanya mitingi mibaya kapelekwa Sayyidina Abubakar awatoe, tokeni msikitini, tokeni. Wakamwambia tumekutolewa msikitini. Kaambia Mtume sema tokeni, tokeni tu. Wakakataa, kashika ndevu Sayyidina Abubakar kahumtoa mmoja mmoja. Kaambia Mtume sema mtoke, mtoke, hatutaki maneno mengi, hatutaki upuzi wenu. Msikiti atakao khalisa lillah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa kuleta dua, wa kuleta madarsa, kuleta adhkari, ndio msikiti mzuri. Lakini msikiti saa zote ni chuki, saa zote ni bughdha, saa zote ni kufarakisha, na ndio misikiti mingi ijengwao kwa malengo haina usafi. Lakini msikiti ijengwao kwa imani utaona ina usafi na ina nuru.